العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل. العلم ضياء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل علينا أمورنا كلها، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لمشايخنا من علمنا وتعلم منا، واغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه أو أسانا إليه وحاطط بشفقة قلوبنا، وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. أما بعد، Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kukutana tena leo hapa kwa siku ya Jumatano. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie jitihada zetu za kuwepo hapa na kukusanyika, na wale wote ambao wamechangia kuhimiza hii darsa, basi Mwenyezi Mungu awalipe wote kheri inshallah. Narejea tena kusema hii darsa ya kitabu hichi cha Fadilati Sheikh Al-Murabbi Samahat Al-Walid Ahmad Al-Khalili, Nidaul Haq. Hichi ni kitabu muhimu sana wallahi, kila nikikisoma na kukipitia nazidi kuona kuwa hichi ni kitabu muhimu sana, na inshallah kila tukenda basi tutaona ule umuhimu wa hichi kitabu, jinsi gani kitakuwa kimegusa nyanja ambazo ni muhimu sana, na kwa bahati mbaya ndio sehemu ambazo wengi wetu basi tumeteleza kwa njia moja au njia nyingine, au tuna mapungufu kwa sehemu moja au sehemu nyingine, na haya tutakuja kuyaona kama tulivyoanza kwenye huu mlango katika hii sehemu ya mwanzo ambayo Sheikh amezungumzia kwenye al-mihwar al-awwal. Kwa hiyo tunaendelea, Sheikh anazidi kuzungumzia kustaajabu jinsi gani kuwa sisi ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tunaporomoka kiasi hichi na tunakuwa tuna mapungufu na mengine ni makubwa sana, hasa hasa kwenye sehemu ya imani. Kuna maeneo mengine mtu ukipungua, ukiwa na mapungufu, basi anaweza kufidika, lakini sehemu za imani ni sehemu nyeti sana, si sehemu ambazo mtu anapaswa kuzizembea hata chembe, kwa sababu ni sehemu ambazo unapoteza imani yako. Kwa hiyo inshallah Sheikh anaendelea kwenye ukurasa wa 15 kwenye kitabu Nidaul Haq. Tumefika ukurasa wa 15. Tulitangulia kusoma mukaddima na darasa yetu ya mwanzo tulisoma ukurasa, tulisoma takriban kwenye darasa mbili kwenye kurasa 4 takriban, na leo tunaendelea kwenye ukurasa wa 15. Shekhe sehemu hii ambayo tunaisoma sasa hivi ameipa heading, ameipa anwani Alajab kaifa nhadarat hadhihi al-umma ma'a ma utiyat ila hadidhi al-jahiliya. Anasema inastaajabisha sana, vipi umeporomoka umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka umefikia katika maanguko ya kijahilia, yani umetopea kwenye sehemu za kijahilia na umeingia katika kama mtego, umeingizwa pahali pabaya sana, umeshasibiwa. Anasema innal insana la yamtaliku alajab indama yuqarinu baina ma ata hadhihi al-umma min indi llahi ta'ala min al-ayati al-bayyinat allati taftahu minhum al-madarik Wa tunawwiru minhum albasair wa tashrah minhum as-sudura lilhaq wama rabbaha alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min at-tarbiyati al-imaniyya allati irtaqat biha an hadid al-jahiliyya wa arajat biha ila malakuti llahi al-a'la wa bainama alat ilayhi al-umma min dalal al-uqul wa intimasi al-basair. Uandishi wake shekhe kwa kweli ni uandishi ambao unahitaji mtu atulie sana katika kusoma, kwa sababu maneno yake mara nyingi yanakuwa yana itnab katika maeneo ambayo unakuta mafungamano yake yako mbele kidogo, kama hii sehemu ambayo tulisoma sasa hivi. Anasema hivi: innal insana la yamtalikuhu alajab, hakika mwanadamu anapatwa na maajabu makubwa sana, yani anapatwa na mshangao mkubwa. Indama yuqarinu baina ma ata hadhihi al-umma min indi llahi ta'ala min al-ayat al-bayinat, pale ambapo mwanadamu anapotizama zile aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezileta kuwaletea umma huu, tena aya ziko wazi sana, sawa eh? Wa baina ma alat ilayhi al-umma min dalal al-uqul wa intimas al-basair. Sasa hili neno la pili, baina kadha wa kadha, ameliweka mbali mno, na ameliweka mbali maksudi kwa sababu alikuwa ana vitu vingi anataka kuvionesha kati na kati. Hakutaka kutosheka shekhe kutuonesha kuwa Mwenyezi Mungu ameleta aya ziko wazi sana. Kwa hiyo unapofungamanisha au unapolinganisha baina ya aya ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka wazi na baina ya jinsi huu umma ulivyopotoka na akili zilivyoenda mbali kabisa, na ikawa mtu kama aliyefunikwa hasa haoni chochote, unashangaa sana. Sasa yeye hakutosheka shekhe na kutuambia kuwa Mwenyezi Mungu ametupa aya tu basi, akataja vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo unapogezesha baina ya umma huu jinsi gani aya ilivyopewa na baina ya upotovu na kheri nyingi alizopewa kati na kati, basi unadiriki kuwa hali ni mbaya sana. Kwa hiyo shekhe anaongezea, sio aya tu, anasema allati taftahu minhum almadarik au tafattahu minhum almadarik, hizi aya ambazo Mwenyezi Mungu amewapa wanadamu na hoja kwenye Qur'an zinafungua udiriki wa mwanadamu, zinatosha mtu akisoma zile aya za Qur'an awe hana chembe ya wasiwasi, njia yake anaiona sasa njia ya haki ni hii. Watunawiru minhum albasair, na basira ya mwanadamu, uoni wa ndani ya moyo na macho kuona, yote vinaona uzuri, kwa sababu hizi aya zinamwangazia mwanadamu na kumulikia ile njia na ukweli. Watashrah minhum sudur lilhaq, na hizi aya Mwenyezi Mungu amezijalia ni aya ambazo nyoyo zinakunjuka na kuiona ile haki na kuikubali kiwepesi kabisa. Sambamba na hayo, wama rabbaha alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min at-tarbiyati al-imaniyya, mbali ya aya kuna malezi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalea masahaba na ametulea sisi, kwa sababu maandiko ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyokuja kuandikwa baada ya muda, basi maandiko yale yametufika mpaka kwetu sisi. Mbali ya kutufika, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an, lete msana aya, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an ametulazimisha sisi umma wa Kiislamu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwenye surati Al-Hashr, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Nataka tuithibitishe hii aya ni aya ngapi? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu, kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekupeni kichukueni mkifanyie kazi. Wama nahakum anhu fantahu, na alichokukatazeni basi katazikeni. Wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Kuna watu wamekuja katika zama hizi za kati na kati, wamekuja na ujahilia mpya wa kukataa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu mwenye kukataa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam sio amekataa hadithi tu, Bali yeye amekataa Qur'ani, kwa sababu aya hii tuliyoisoma ya sura Al-Hashr aya ya 7, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, alichokupeni Mtume sallallahu alaihi wasallam kichukueni. Sasa alichotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiko wapi kama si hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alichotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio Qur'ani tu, aliwafikishia na kuwasomea masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'an, lakini sambamba na Qur'an akiwaelimisha mingi na akiwafunza mingi, ikiwemo jinsi ya kusali, adadi ya rakaa za sala, jinsi ya kutia udhu. Ijapokuwa kwenye Qur'an imebainishwa, lakini sunan za udhu zote tunazipata kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idadi ya sala, idadi ya rakaa zile zinazosaliwa, nyakati zinapatikana kwenye Qur'an, lakini mengi mengineyo ukiingia kwenye mambo ya muamalat, kwenye mambo ya talaka, mambo mengine mengi sana, ijapokuwa Qur'an imegusia vitu vya msingi vingi, lakini bado kuna mengi sana yamo ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye Qur'an tumefaradhishiwa kutoa zaka, lakini makadiru zaka, vipimo vya zaka na viwango vyake vimo ndani ya Qur'an, havijabainishwa ndani ya Qur'an, vimo katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ukiwa na mbuzi wangapi ndio utoe zaka, na wakiwa 40 unatoa kiwango gani? Wakiwa zaidi ya hapo unatoa kiwango gani? Zaka za ngamia, ng'ombe na wengineo. Sasa anayekataa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo kwa kweli anapinga Qur'an, anapinga Qur'an, na kuna hatari kwa sababu yeye anakataa moja katika misingi mikuu ambayo imo ndani ya dini ya Kiislamu, nayo ni Al-Qur'an wa Sunna. Kwa hiyo yeye anaikataa. Ya pili ni as-Sunna, ikifuatiwa na ijma na kufuatiwa na qiyas. Sasa unapokataa wewe hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hatari. Sasa shekhe anasema Qur'ani imetaja aya nyingi sana, aya ziko wazi za kumuonesha mtu njia ya haki, zinamfungua akili yake, zinafungua moyo wake, zinamkunjua kifua chake kuona njia ya haki ndiyo hii. Kwa hiyo anasema unapogezesha na ukatizama pia malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-tarbiya al-imaniya allati irtaqat biha an hadid al-jahiliya, ambayo Waislamu kwa kupata malezi kutoka kwenye Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wakatukuka masahaba, wakapanda daraja, wakawa na heshima ya kiimani. Sasa sio tena wale ambao waliokuwa wakiabudu masanamu na wakisujudia masanamu na wakiweka nadhiri kwa ajili ya masanamu au wakichinjia mambo tofauti kwenye masanamu yao. La, masahaba walitukuzwa kwa kuingia kwenye ule Uislamu, kama ilivyosemwa, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam. Allah subhanahu wa ta'ala sisi katujalia ni umma tumetukuka kwa kuingia katika Uislamu. Faman ibtagha al-izzata fi ghairi adhallahu Allah, atakayetafuta utukufu kwengineko zaidi ya Qur'an na zaidi ya Uislamu na sunna sahiha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo ataporomoka awe hana thamani. Wa arajat biha ila malakuti llahi al-a'la, mwanadamu akainushwa akainuliwa juu kabisa mpaka kuwa yeye ni mja ambaye anatukuzwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa baina ma alat ilayhi al-umma min dalali al-uqul wa intimas al-basair wa irtikas fi huwati al-jahiliya al-ula wal inghimas fi awhaliha. Anasema unapolinganisha baina hizi aya, huu umma wa Kiislamu ulivyopewa aya za Qur'an na malezi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu ukatizama jinsi gani watu baada ya mafunzo yote hayo bado akili zimefinyika kiasi hicho, watu wamepotoka kiasi hicho, nyoyo zao zimekuwa nuru waliokuwa nayo imefumba na imezima kabisa, na watu wameporomoka kwenye ujahilia na wameingia kwenye mabonde ya uchafu ya kila aina. Fakam yara an-nadhiru min bawnin sahiqin baina ma utiyat hadhihi al-umma min al-huda wan-nur wa baina ma ta'ishu fihi min ad-dalali wad-dhalam. Anasema wallahi, mtu yoyote anayetizama anaona hasa kwa kweli kuna tofauti kubwa sana baina ya iman na aya za Qur'an na malezi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na baina ya huu umma jinsi gani ulivyoporomoka. Anaona kuwa baunun sahiq, kuwa tofauti ni kubwa sana. Wa baina ma taishu fihi min ad-dalali wad-dhalam, na jinsi gani watu wanaishi katika upotovu na katika kiza. Fa idha kana Allahu ta'ala yuqarri'u bani Israil Ala ihmalihim at-Taurat wa yadribu fihim aswa al-amthal indama yaqul mathalu alladhina humilu at-Taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara bi'sa mathalu al-qaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi al-qauma adh-dhalimin fa inna al-ummata allati utiyat al-Quran thumma ahmalathu wa dayya'athu hiya awla bihadha al-mathal. Anasema umma wa Kiislamu unapotizama jinsi gani kwenye Qur'an, hawa Mayahudi wamepigiwa mfano mbaya sana, mbaya sana. Na mfano huu wamepigiwa mbaya kwa sababu gani? Wamepewa Taurati lakini wamedharau mafunzo waliokuwa nayo. Wao wamekuwa sawa sawa na punda aliyebeba mizigo, kamathali lhimari yahmilu asfara, tena mizigo yenyewe ni vitabu. Hivyo kweli punda anaweza akafaidika na vitabu? Mfano mbaya sana wa kuonyesha kuwa mwanadamu badala ule uwanadamu wake, sasa yeye amekuwa sawa sawa na mnyama aliyebeba hivi vitu, la yantafiu biha, hanufaiki. Yani punda leo ukimpa ukapachika misahafu mitatu minne, ukamtilia na Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim, ukamtilia na vitabu vya kila aina, sawa eh? Musnad al-Imam Rabi ukatia shuka kila vitabu ukamtilia hivyo, yule punda anafaidika na kitu? Anaweza akaneemeka na ile kheri na uongofu uliokuwa kwenye vile vitabu? Anasema hivi ndiyo mfano wa binadamu ambaye amepewa Qur'an akaidharau. Yeye ni sasa wana punda aliyebebeshwa mizigo, tena mizigo yenyewe ya vitabu vyenye thamani kabisa. Kwa hiyo shekhe anasema ikiwa hawa wamepigiwa mfano mbaya kama huu, na sisi tumepewa Qur'an tumeitupa, wale wamepewa Taurati wameitupa, wamepigiwa mfano huu, sie tuliopewa Qur'an tunastahiki mfano gani? Manake sie ndo wabaya zaidi. Sisi tutakuwa umma mbaya sana kama tutaidharau Qur'an, kwa sababu hichi ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amekijalia vitabu vyote vilivyotangulia muhaiminan alayhi, yani Qur'an ndiyo kila kitu, vimefuta asharaya asabiqa kulliha, vimefuta sheria zote zilizotangulia huko nyuma, ahkamu zote za kifikhi, iliyobakia ni misingi mikuu tu ya imani na zile ambazo imeziunga mkono. Kwa hiyo anasema fa innal ummata allati utiyat alquran thumma ahmalatu, kwa hiyo huu umma wa Kiislamu ambao umepewa Qur'an ikisha ukauzembea, wadayaatu, ukaupoteza, ukaipoteza mafunzo ya Qur'an, hiya aula bihadha almathal, wao ndo wanastahili zaidi wapigiwe mfano kuwa wao sasa wanapunda. Allah atuhifadhi. Maana yake hii unazinduliwa wewe Muislamu, ukumbuke huu mfano. Wale watu wa Taurati, Mayahudi walivyopewa Taurati wakaidharau, wao wameambiwa sawa sawa na punda. Maanake na wewe hutokuwa mbali na wewe kuambiwa sawa sawa na punda au kuliko hata huyo punda. Nahika anna Allah subhanahu hafidha lihadhihi lumma qur'ana, mbali ya yote hayo Mwenyezi Mungu ameihifadhi hii Qur'an, kuihifadhia umma huu. Mwenyezi Mungu hakuchukua ahadi ya kuwahifadhia Mayahudi Taurati yao, ndio maana wametia mkono kwenye Taurati, wameharibu, wamefisidi, wameongeza, wamepunguza, wamebadilisha, wamefanya kila nakama katika kitabu cha Taurati. Hakiko tena hicho tukaambiwa, ukaambiwa hichi Taurati hamna kitu tena. Kitabu chochote kinachoharibiwa basi hicho si kitabu. Allah akatuhifadhia Qur'an na ijmaa ya wanazuoni wote kwa madhehebu yote ya Kiislamu. Mtu yoyote anayekataa neno bali herufi kwenye Qur'an anaikataa, basi anakufuru, kuonesha kuwa hichi kitabu kimehifadhiwa mpaka herufi zake. Kwa ile Qur'an, man ankara harfan min kitabillah kafar, anayekataa herufi moja kwenye kitabu cha Allah, kwa sababu huwezi kubadilisha. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, huwezi ukasema ninatoa hii thumma, sawa. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, huwezi ukasema mimi natoa hii wao. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, utageuza maana. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini ikisha wakatenda yaliyokuwa mema. Lakini ukisema innal ladhina amanu amilu salihat bila wao, inageuka maana, haistakima, hainyoki kabisa. Kwa hiyo kukataa herufi tu. Sasa ikiwa umma tumehifadhiwa kiasi ambacho mpaka herufi huwezi ukaitoa kwenye Qur'an, halafu wewe unaenda kukitupa kitabu kama hiki, na ndio tunavyofanya sasa hivi. Allah atuhifadhi, atusamehe waja. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam atalalamika. Yametajwa haya kwenye sura Al-Furqan, sura ya 25. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, ya rabbi, hakika kaumu yangu hii Qur'an wameihama kabisa. Kwa hiyo ni hatari sana mtu kuihama Qur'an, na haya maneno yameelezwa kwenye aya 30 ya sura Al-Furqan. Waqala ar-rasul, atasema, amesema Mtume, ya rabbi, ee Mola wangu mlezi, inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, hii Qur'an wameihama. Sasa kuihama vipi? Mmoja, kuhama kukubwa sana ni kuto kuhukumiana kupitia hii Qur'an. Ilipaswa Qur'an iwe ndiyo katiba ya kuwaongoza watu katika dunia nzima, kwani Qur'an si ndio iliongoza umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki kila kitu kimenyoka. Baada ya hapo umma wa Kiislamu ulihodhi na kumiliki karibu unaweza kusema robo ya dunia, yani maeneo yote yaliyomilikiwa yaliyofunguliwa mpaka Andalus, huku kumeenda mpaka yani maeneo ya mbali sana, maeneo yote hapa Rum, Faris yote ambazo ndio wakati huo ndio alquwa al-udhma au alquwa al-udhma, wakati huo ndio madola yaliyokuwa yana nguvu wakati huo. Maeneo yote haya yamemilikiwa na Waislamu na Uislamu ukaongoza maeneo yote haya kwa miaka zaidi ya 1300, zaidi ya 1300. Leo sisi tuko kwenye mwaka 1445. Daula Uthmania imeanguka juzi tu, mwaka kama 100, ilikuwa 1920 takriban ilipoanguka daula Uthmania kama sikosei, mwezi 20 hapa ndipo ilipoanguka. Kwa hiyo mpaka 2020 hii ni mwaka 100 ndio Uislamu takriban na miaka michache ndio umepoteza nguvu yake, lakini ulikuwa Uislamu ndio unatawala dunia, ndio uliokuwa unaongoza dunia kwa maeneo yote ambayo ilikuwa inatawala Uislamu, na ilikuwa ni daula inayoheshimika. Kwa hiyo Sheikh anasema huu umma umehifadhiwa, fahuwa fi kulli zamanin tabzughu shamsu, umma wa Kiislamu na hii Qur'an katika kila zama jua lake linang'ara, wayasta dhiyauhu, na nuru yake inaangaza, wayantashiru hudah, na uongofu wake unaenea. Na ni kweli kila siku zikenda na kila anayotokea umma wa Kiislamu unafanya nini? Unakuwa. Uislamu unakuwa, na ndio maana uadui umezidi kuwa mkubwa. Kwa Uislamu unaendelea, unasonga mbele, idadi ya Waislamu haipungui, Uislamu unazidi kuwa, kila tukisogea Uislamu unakuwa, unakuwa, na inaonekana wazi kabisa itafika pahali Uislamu utarudi tena utatawala dunia. Lini anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa tama ummatul Qur'an hadha kullihi wa hiya tatluhu, inakuwaje umma wa Kiislamu unakuwa umepofuka kiasi hichi, hauoni yote haya? Na ndiyo kwanza wanaisoma Qur'an, wayutla alaiha, na wanasomewa ghaddan tariyan, mbichi kabisa. Yani Qur'an kila ukiisoma wewe unahisi ndio kwanza umeisoma leo, wallahi alazim. Yani Qur'an kila tukio linalotokea ukirudi unaona hili tukio ndio linahusu hasa pale, wewe mwenyewe unataajabu Qur'an jinsi ilivyokuwa ni kitabu cha miujiza, kama anzala Allahu ala qalbi abdihi wa rasuli. Unaiona Qur'an ni mpya kama ndiyo kwanza imeshuka alivyoshushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masunan mahfudhan min an ta'du alayhi awadi ad-dahr, imehifadhiwa hii, iko katika ngome kabisa, haiwezi kuguswa wala kuharibiwa. Wanajaribu, unasikia huko Qur'an imetoka mpya, sijui hivi, kila wakitoa, hata wakibadilisha shakli tu, fatha na kasra wakibadilisha au wakitia nukta tu, Waislamu wanaziona hii sio, huu sio msahafu, tupa. Lakini msahafu wote utakaokuta kwa Waislamu ni msahafu uliokuwa sahihi. Huwezi ukakuta dosari wala mapungufu wala huwezi ukakuta ziada aina yoyote au mabadiliko ya aina yoyote. Jinsi Waislamu Mwenyezi Mungu amewajalia wako macho, na hii yote ni hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio hodari wa watu, bali ni hifadhi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Haiwezi kubadilika hata min rasmihi hawadithu zaman, yani au tughayyira shay'an min rasmi hawadithu zaman, hawadithu zaman, Au matukio yaweze kubadilisha kitu, haiwezekani. Fakaifa la tatarabbaruhu fatumayiz bihi baina alhuda wadhalal. Shekhe anashangaa, anasema inakuwaje umma wa Kiislamu wanashindwa kuzingatia na kuisoma hii Qur'an, wakaifanyia kazi inavyostahili, wakaweza kutofautisha baina haki na batil, baina uongofu na upotofu, wa baina al-iman wal ilhad, wanashindwa. Yani umma wa Kiislamu ulitakiwa utofautishe baina al-huda wad-dalal wal-haqi wal-batil wal-iman wal-ilhad. Afala yatadabbaruna al-Quran ama ala qulubina aqfaluha, hivyo hamzingatii nyinyi mkakaa mkaizingatia hii Qur'an, au hizi nyoyo zimetiwa makufuli? Na ni kweli sio makufuli tu, manyororo hasa kabisa. Umma wa Kiislamu umefikia pahali pazito sana. Tuko ukurasa wa 16 juu kabisa takriban kwenye paragraph ya kwanza. Falaita shairi, tunaanza kwenye paragraph ya pili. Falaita shairi, nimerejea ili neno shairi maana yake ilmi, shairi maana yake ilmi. Kwa hiyo neno falaita shairi hii anasema takdiri yake ni kuwa habari yake haipo, nayo ni neno hadir. Falaita shi'ri hadirun, ay falaita ilmi hadirun, yaleti ingelikuwa hichi kitu nakifahamu. Yani inashangaza sana, inashangaza sana. Hal ala shay'in min alayat allati suktuha ghaimun au qatarun yahjibu dalalatuha ala tilka almaani au yahjubu dalalatuha ala tilka almaani au yalbisu shay'an minha. Shekhe anasema hivyo, niulize suala, inashangaza sana hivyo katika hizi aya tulizozisoma hivi punde, aya tofauti hizi huku nyuma zinazoonyesha utukufu wa Mwenyezi Mungu na kuwa yeye ndo anamiliki kila kitu na hakuna chochote kinachoweza kutokea hapa duniani ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hizi aya tulizozisoma, kuna tatizo lolote? Kuna mashaka yoyote? Kuna wingu lolote? Kuna kizuizi chochote kinachozuia mtu hawezi kujua uhaki iko wapi? Au kuna kitu kinamchanganya mtu? Wakamtara fi ahwali lumma wa tasarrufatiha mimma yunaqidu alquran wa yan'a biha an hadi. Asema mara ngapi unaona umma wa Kiislamu unafanya mambo na unafanya unatasarraf, unatenda vya kutenda vitu ambavyo ni kinyume kabisa na Qur'an na viko mbali na Qur'an. Tutizame sasa hivi harusi zetu, tutizame mashughuli zetu mengine tofauti tunayofanya, tutizame mambo mengi. Yani tumekuwa sisi tunajitia kwenye pahali ambapo dhiki na shida kubwa sana. Wakati wa Mtume swalla salam hayakuwa hayo. Yale mafunzo na malezi tunayotajiwa katika Qur'an na katika hadithi ya Mtume swalla salam yametupiliwa mbali. Tizama mavazi sasa hivi, anaweza akashangaliwa mtu ambaye amevaa mavazi mwanamke ya hishma, wakamshangaa watu. Wallahi tunapewa taarifa maeneo tofauti, aonekana mtu kavaa nguo za hishma, watu wote wanamshangalia, nguo hivi, si kwa kuwa ni mbaya, la, washangaa mtu mwanamke inakuwaje anatembea akabakisha macho tu, au kajifunika gubigubi, au kabakisha uso tu na kiganja, kavaa nguo kiasi ambacho uwezo ujua ule mwili wake labda upekue, yani umtizame kwa kina, umsubiri kainama, umsubiri kafanya, ndio uweze kujua. Kinyume cha hivyo uweze ukajua mwili wake uko vipi. Yani ni nguo ambayo iliyokuwa imekamilika hijab, watu wanamshangaa. Haya ndio yaliyogeuka sasa hivi dunia hii, na wanaweza wakashangaa Waislamu wenzio katika nchi tofauti. Sasa hivi imekuwa ni fashion mwanamke kutoka bila baibui, wallahi imekuwa ni fashion. Ilianza mwanzo ushetani wa watu wachache tu, wanawake wachache walianza kuvaa madira katika khitma. Alianza shetani mmoja akavaa dira katika khitma, ikaendelea ikawa sasa wote wanavaa madira kwenye khitma. Imekuwa kama dira ndiyo nguo ya kuvaa kwenye khitma, baibui halina thamani, litupiliwe mbali. Hayajenda, hajabakia hapo, yalisogea na kusogea na kusogea. Sasa hivi unakuta, usishangae hata ukakuta mke wa shekhe anatembea hana hata baibui. Allah tuhifadhi. Yote hii ni kuitupa Qur'an na miongozo ya Qur'an, kuitupa na kuto kuithamini. Au ukakuta mtu mwanamke starehe yake yeye atoke tu nje, au akae nje ovyo, au atakukaa mabarazani ovyo. Sasa heshima ya Uislamu haiko hivyo, heshima ya Uislamu iko vingine kabisa. Qur'ani inasema waqarna fi buyutikunna, kaeni katika majumba yenu, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, Na ikibidi kutoka basi msitoke kienzi za kijahilia kwa mavazi na matokaji ya kijahilia. Mwanamke wa Kiislamu anatakiwa ajiheshimu. Sijui tumefahamiana. Sasa hivi imegeuka na wamekuwa watoto katika maskuli na maeneo tofauti wanalelewa kubakia ndani mwanamke kama kwamba vile amewekwa katika jela. Simekuwa tena mtu kama yuko jela hatoki. Subhanallah. Wakati wanawake wenye heshima zao wallahi hawatamani hata kutoka nje, bali kuna wanaume waliokuwa hawana ulazima wa kutoka nje, hawatoki. Anaona tabu mtu hata kutembea katika dunia hii, akikuta wanawake, huyu anatembea ovyo, huyu anatembea ovyo, anaona bwana, mimi napunguza hata imani yangu, macho yangu nashindwa kuyahifadhi, si bora nikae nyumbani kwangu bwana, takaa namuona mke wangu, tazungumza, tafurahi, wanangu. La fi juz'iyat al-umur. Kwa hiyo anasema wa kam tara fi ahwali al-umma wa tasarrufatiha, mara ngapi unaona umma huu unafanya matendo ya kila aina, yunaqidu al-Qur'an, yanapingana na Qur'an, wa yan'a biha an hadihi, yako mbali kabisa matendo hayo na uongofu wa Qur'an. La fi juz'iyat al-umur wahdiha, sizungumzia anasema shekhe katika juz'iyat, katika vitu vidogo vidogo, pengine labda wa fiqhi na hivi ahkam za kifiqhi kwenye mavazi, kwenye, sizungumzia hayo tu. Yani watu wamepoteza vitu hivyo, sio hivyo tu, sio juz'iyat al-umuri tu wahda, bal fi kulliyat al-aqida wa usus al-iman, bali katika kwenye misingi ya iman. Kulliyat al-aqida, kulliya na usus ni yote ni maana moja, sawa eh? Yani alqawaid alkulliya na alusus alimaniya, misingi ya kiimani ya kiaqida. Sawa. Awala taajab kaifa annahum nasu Allah subhanahu faqasadu ghayrahu bilamali warraja wattadarru waddua. Wewe ushangai, unawaona watu sasa hivi wamemsahau Mola wao kabisa, wanakusudia mwingine. Mtu ana matarajio yake anamfuata mtu, ana unyenyekevu wake anaenda kumnyenyekea mtu, ana maombi yake anaenda kumwomba mtu, au anaenda kuomba mzimu. Kaannama ughliqat abwabuhu dunahum, utasema Mwenyezi Mungu kawafungia milango asimuombe. Ajabu hii! Yaani kinachokufanya wewe usimnyenyekee na ukamwomba Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Kakufungia milango, kakuzuia? Abadan. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye aya ya 186, wa idha salaka ibadi, kwenye sura al-Baqara, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. 186. Alhamdulillah. Wa idha salaka ibadi anni, wanapokuuliza waja wangu na mimi, fa inni qaribun, mimi niko karibu sana. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia dua ya mwenye kuomba wakati wowote atakaoniomba. Na hii ni miongoni mwa dalili kubwa sana wanaitegemea wanazuoni kwa Mwenyezi Mungu anaomba nyakati zote zote, na baada ya sala ndio kabisa. Na ingelikuwa hakuna hadithi zinazoonesha umuhimu wa kuomba dua baada ya sala, hasa ya faradhi, basi aya hii ingetosha kabisa, ingekuwa hakuna haja ya hadithi nyingine yote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka wakati. Idha salaka ibadi anni fa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, wakati wowote atakaoniomba. Au kuna mtu anapinga? Hakuna mtu anayeweza kupinga akasema Mwenyezi Mungu ukimwomba muda fulani hataki. Hakuna, wakati wowote. Labda ifanywe ijtihadi, wazungumze, useme wakati jua linazama, labda usiombe pale, lakini hakuna. Sala ndiyo iliyokatazwa wakati wa kuzama jua na wakati wa kuchomoza jua. Dua baada al-asri, sala iliyokatazwa baada ya asiri, lakini dua baada ya sala ya asiri na ukiwa unakaribia kwenda magharibi, na nyakati za kugeuka usiku na mchana, ni nyakati ambazo ni muhimu sana mtu kuomba dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba dua, Allahumma hadha idbaru naharika wa iqbalu lailika, ya Rabbi, huu ndio muondoko wa mchana wako ya Rabbi, na ndiyo mwingio wa usiku wako ya Rabbi. Yani yote ni nyakati ambazo zinaonesha miujiza ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mabadiliko ya laili na an-nahar. Kwa hiyo watu wamefika pahali mtu aenda kuomba mzimu. Ndio Sheikh anasema sio kuwa watu wanakosea katika mambo ya kifiki, mambo ya akida yenyewe. Mtu Moyo wake hautulii mpaka aende kwenye mzimu. Kaannama ughliqat abwabuhu dunahum, kama kwamba Mwenyezi Mungu ameifunga au imefungwa milango yake dhidi ya watu. Au hujibu an ataihi wa alaihi, au Mwenyezi Mungu amewazuia au wamezuiwa, hawapati rehma za Mwenyezi Mungu na matunuko ya Mwenyezi Mungu kuwapa waja wake na neema zake. Ata ni mitunuko ya Mwenyezi Mungu na ala ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban, neema gani katika neema ya Mwenyezi Mungu mnakadhibisha? Kwa hiyo ala ni neema. Awala yanzuruna ila ma yusaqu ilayhi min rizq. Ajabu sana. Shekhe anasema hivyo wanadamu hawaoni hizi riziki wanazoletewa. Na hapa ndio mataajabu ya mtu ambaye aliyekuwa ana imani anafahamu. Kuna mtu anaona yeye siku nzima hii, kutwa nzima, hichi chakula nimekipata kwa uhodari wangu, kwa pesa zangu zilizokuwa nazo mfukoni, sawa, na kwa utajiri wangu. Wangapi matajiri kuliko wewe na hawawezi kuingiza kitu kwenye vinywa vyao? Tajiri milionea, lakini anakula kile ambacho anachotaka daktari, sio anachotaka yeye. Na kuna mtu ambaye anahangaika, ni hodari kuliko wewe, kasoma, ni profesa, lakini hachumi kama unavyochuma wewe, ambaye uliyekuwa usomaji wako pengine ulimaliza form 6 tu au form 4. Sasa hizi riziki ni Mwenyezi Mungu ndio mtoaji, Allah subhanahu. Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir. Mwenyezi Mungu yeye ndo anaikunjua hizi riziki, sio hodari wako. Kama wewe unauza duka ili unauza vitambaa, kuna maduka mangapi wanauza vitambaa kama wewe? Bali kuna maduka ambayo unauza vitambaa vizuri kuliko vyako. Na kama una duka wewe unauza mchele na sukari, na hii kuna maduka mangapi yanauza mchele na sukari? Kwa nini atoke mtu ambaye alikuja kununua kitu kile, katoka Makunduchi, kashuka gari, kaja kwenye duka lako wewe, na pengine hajatafutwa na mtu yote, kaja tu kauliza kitu, kapenda, zile ni khatwa, ile ni riziki. Sakahu Allahu ilayhi, ni riziki amekuletea Mwenyezi Mungu. Ndio hiki shekhe anatukumbusha hapo. Wa kam, anasema awala yanzuruna ila ma yusaqu ilayhim min rizq, hivyo binadamu hawatizami hizi riziki wanazopelekewa. Hizi riziki zimekamatwa kama na hatamu hivi zinapelekwa. Yani riziki yako hawezi kula mtu mwingine, na sote tunaamini hicho kwa bwana, kile ambacho ni riziki yangu hawezi kula mwingine, riziki ya mtu hali mtu mwingine. Kwa maana ya kuwa Mwenyezi Mungu ile riziki kama imetiwa hatamu, hasa imechukuliwa kule mpaka imeletwa kwako wewe, bwana, hii biashara utafanya wewe na utamuuzia mtu hichi kitu, na mnapatana na Mwenyezi Mungu anakujalia riziki yako. Na yule aliyenunua naye vile vile, kama anaenda kuuza ndio hivyo hivyo, kama amechukua tenda ya kufanya kazi fulani, kwa hiyo ndo anaenda kufanya hivyo hivyo. Huyu anatengeneza vitanda, huyu anatengeneza makabati, huyu anatengeneza hivi. Aliyeuza mbao kapata riziki yake, aliyebeba kwenye mkokoteni kapata riziki yake, aliyebeba kwenye gari kapata riziki yake, aliyepiga landa zile kapata riziki yake na kadhalika. Wama yaktanifu min altaf, na jinsi walivyozungukwa na lutfu ya Mwenyezi Mungu na rehema zake na neema zake. Wama yaghshahum min rahamat, na wamegubikwa na rehema za Mwenyezi Mungu za kila aina, hivyo hawaoni haya. Au atahum dhalika min ghairi taala, au atahum, Sheikh ameitia fatha maksudi ili usije ukaisoma au uisome awa, sawa? Awa atahum, sawa? Awa atahum dhalika min ghairi taala, hivyo hizo neema walizokuwa nazo, yuko mwingine alokuletea zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yuko anaileta riziki zaidi ya Mwenyezi Mungu? Aliyewaletea nani mwingine zaidi ya yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala? Fakam kashafa anhum min dhurr, achilia mbali neema mangapi Mwenyezi Mungu amekuondoshea wewe ya dhiki, ya shida, ya madhara, ya maradhi na mengineyo, mangapi kakuondoshea? Wa kam aghdaka alayhim min naf'in, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa manufaa ya kiwango gani ambayo ghadakan mingi mno, la yamliku minhu alkhalq sharwa naqiri, binadamu hawamiliki hata sauti. Wanasema naqiri ni sauti, sawa. Wengine wanasema naqir ma yankuru, yani pale ambapo Anapodona au anapochimba nani ndege au mfano wake. Lakini kiufupi neno sharwa naqirin, neno sharwa maana yake mithla naqir, sawa, ni mfano wa min qitmir, ni kuonesha kuwa mwanadamu hamiliki chochote, hamiliki, la yamliku shay'an. Hii ndio maana haya maneno. Fa kaifa yansawnahu wa yadhkuruna ghaira mimman la yamlikuna darran wala nafa wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Ajabu hii, inakuwaje mtu anamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamkumbuka mwingine? Wale ambao hawawezi yeye hawamiliki madhara wala manufaa kwa huyo mtu, wala hawamiliki mauti wala uhai, hawawezi kumnufaisha chochote wala kumfufua. Na haya akafanya iktibasi kwenye Qur'an kuonesha, na kwenye Sura Al-Furqan vile vile. Hii ni kuonesha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayemiliki dhar, yeye ndiye anayemiliki nafa, yeye ndiye anayemiliki mauti, yeye ndiye anayemiliki uhai, na yeye ndiye anayemiliki kufufua waja. Alistahiki yeye kuabudiwa, alistahiki yeye kuombwa. Tunapokuwa na shida zetu tulistahiki kwanza kumwelekea yeye kabla hujatoka ukaenda zako huko hospitali. Tuseme hospitali maeneo halali unaenda kujitibia, basi ulitakuwa imani yako uamini kuwa mponeshaji ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwezetu bwana, tutafute matibabu, huenda Allah akajalia kheri ndani yake, akajalia ndio sababu ya kheri. Kwa hiyo wewe ufahamu kuwa zile ni asbabu tu, na ingekuwa ndio zinaponesha na ndio zinamiliki manufaa, asingekufa mgonjwa. Sijui mnanifahamu? Yaani dawa famasi nzima ile, ingelikuwa ile famasi ndio inamponesha mtu, asingekufa mgonjwa au ingekufa? Asingekufa. Na watu wenye pesa zao na matajiri na wafalme wasingekufa, kwa sababu ingelikuwa ndo maradhi ndo dawa zile zinaponesha, basi ingekuwa mtu akila tu anapona. Lakini mnaweza ukala isikufae, ukala hii isikufae, ukala hii isikufae, mwisho dawa yako ikawa kitu kingine kabisa, vile vote ikawa vikufaa. Na wako watu waliokuwa wamejitibu kama hivi. Ni kuonesha mwanadamu hata unapokula ile Panadol, basi ujue mponeshaji ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio imani sahihi. Ya Rabbi, jalia kwa dawa hizi iwe ni kheri kwangu ya Rabbi. Yani yeye ndo mfanyaji Allah jalla jalalu. Ile dawa ikisha kuingia huko tumboni, kama Allah hataki ifanye kazi yote, haifanyi, haifanyi. Dawa ili iweze kufanya kazi pale, matendo yale ambayo ameyaweka Mwenyezi Mungu ndani ya mwili wako ndio anafanya kazi kule, inakumbana, yani kiingia tu Mwenyezi Mungu anajalia tayari ile dawa inaanza kuzungukwa na vimajimaji vya kila aina, vya kila aina kwenye tumbo la mwanadamu, na baada ya hapo inaanza kazi ya kufanya nini? Ya kuyayusha. Na ikimaliza kuyayusha inaanza kazi ya kufanya nini? Ya kufyonza. Sio tufahamiana? Hizi kazi zote zinafanywa na nani? Ile dawa yenyewe ndio inayofanya. Aliyeweka uhai katika mwili wako ile dawa kuwa ifyonzwe, ifanye hivi, ichukuliwe, ipelekwe, ifanye hivi, aliyefanya hizi kazi zote ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akiondosha hii roho iliyokuwemo katika mwili wako, na ndiyo kama ndiyo umeme unaokupa wewe, ndiyo uzima wa kila kitu, kiungo kufanya kazi. Akiondosha ile dawa, ikiingia tumboni itayayuka. Hivyo maiti ukamchukulia dawa nyingi ukamtia ndani ya tumbo, zitafanya kazi? Zitatembea? Zitakwenda pahali? Kwa hiyo mwenye kutembeza yote ni nani? Allah jalla. Yaani kimantiki tu kiakili na kisayansi tu ukitizama, mwanadamu hana chochote anachokifanya na zile dawa hazifanyi chochote, lakini mfanyaji ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mna viumbe humo ndani ya mwili wako, mna cells, white blood cells wamo, sawa? White blood cells wanafanya kazi na kuna cells nyingine zinafanya kazi. Hivi vyote ni viumbe hai, vina uhai na vimepewa uhai na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vinafanya kazi vipi? Vinatembea vipi? Mamillions kwa mamillions ya cells katika mwili wa mwanadamu ndio inafyonza, inafanya hivi, inachukua, inapeleka hapa, inafika hapa, inafika pana, inafanya matibabu hapa, inafanya hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, si mwingine yoyote shekhe. Na ndio maana tunaposema mpaka dawa ya Panadol unapokula umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalal dua aljinni min dunillah, Upotovu wa kuomba majini. Ndio maana Sheikh anasema kuwa Waislamu wameihama Qur'an na wamepoteza mambo ya msingi, sio mambo ya madogo madogo tu, bali kwenye akida. Tizama upotovu wa kuomba majini na mizimu. Kathiru min ulaika tastabiddu bihim alawham hatta yatasarau inda kulli mulimmatin au rajain ila duai aljinn. Wengi katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni Waislamu tunazungumzia, wengi katika Waislamu wapo ambao tastabiddu bihim alawham, mawazo yao yanawafanya kama watumwa, yanawafanya kama watu waliokuwa hawana thamani, yani wanamilikiwa, wanatiwa katika utumwa wa mawazo yao. Hata yatasarau inda kulli mulimmatin au rajain ila duai ljin. Unamkuta mtu mbio mbio akifikwa na jambo tu anakimbilia mizimu. Ah, tuwenzetu bwana, hatujaenda siku nyingi kule, inawezekana haya yanatufika kwa sababu kule hatujaenda kuchinjia, hatujaenda kufanya hivi. Na wanawake sana ndio wanazamishana, na mtu anamwambia mwenziwe, ah, lakini sasa tumeambiwa kule kwenye darasa mambo ya ushirikina, baadaye tutaomba msamaha. Subhanallah, yani ukamshirikishe Mwenyezi Mungu. Inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa sana, kubwa, na katika akbarul kabair, madhambi makubwa kubwa lao kuliko yote kwenye hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ishraku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wataqarrubu ilayhim bilqarabin, wakifika huko tena wanaenda kuchinja, yani chinja kuku, mwenye kuchinja nguo, sijui nani wanaita njiwa, mwenye kutafuta mbuzi, sio mwekundu mweupe, sio yani. Waganga wamekuwa wanawachezea watu, wanawafanya kama hawana akili kabisa. Na kweli mawazo, mtu akishakuwa na mawazo mabaya, kwa hiyo kiasi wewe cha kuwaza tu kuwa kichinjo hichi ninachochinja cha rangi fulani ndio kitanisaidia, wewe tayari ushapoteza imani yako shehe. Na adhabhu lighairi llah kufur na shirk, kuchinja kwa asichokuwa kumchinjia Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuru na ushirikina, na imekatazwa hata kula kichinjo kama hicho. Wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, chochote kinachochinjiwa ndio wa madhubi ala nusubi, vinavyochinjiwa mizimu na mengineyo, vyote ni haramu hata kula. Ma anna Allah ta'ala haka anil jinni anfusihim annahum qalu indama adrakathum inayatullah fa amanu wattabau alhaqa alladhi unzila, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu hao majini kawazungumzia hivi pale ambapo majini ndio wamedirikiwa na rehma za Mwenyezi Mungu wakapata imani, basi Mwenyezi Mungu anasema annahu kana rijalun minal ins yaudhuna birijalin minal jinn fazaduhum rahaqa. Huko nyuma ilikuwa watu kwenye toka enzi za ujahilia, ilikuwa watu wanawakimbilia majini na wajini wakifikia, basi majini na wao wanawazidisha sharran wa khati'atin wa ithman. Neno rahaqa linabeba maana zote hizo, wanaadishia wa dalalan, upotofu juu ya upotofu na ushirikina na mafadhaiko na mengineyo. Wakam tafannana aljuhal fi ibtikari anwa'i dalal fi hadha, anasema na ukitizama mara ngapi utakuta watu wameifanya ndio fani hasa, yani watu wamebobea kiasi ambacho majahil katika kuvumbua yani njia mpya za kutibu. Mtu anakuambia bwana, mimi nina pete ambayo hiyo ninaivutia tasbihi fulani, pete hiyo tena katika saa fulani, dakika fulani, yani watu wanafika mpaka wanaabudu pete. Shetani mbaya sana. Yani shetani anata na watu majahili wanawatungia watu ushirikina wa kila aina, wanatafannan kabisa. Utafannan maana yake kila wakati unavumbua, unaleta kitu kipya kabisa. Maana Allah taala haka, naam. Kwa hiyo anasema faqad adrakna min alladhina gharaqu fil jahli wal ama ila adqanihim man yadhhabu bibukhurihi ila alkharabat au ghairiha. Anasema sisi tumediriki na kuwaona watu ambao kwa ule upotovu wao, jahli waliokuwa nao, wal ama na upofu waliokuwa nao, ila adhkanihim, hawa ule upotofu na ujahili kama umewagubika umewafika mpaka hapa, kama mfano wa maji anawafika mpaka hapa pomoni kabisa. Yani mtu katopea katika ushirikina kiasi ambacho kwenda kumuopoa ni kazi shehe.
Shughuli pevu. Anasema tumewaona sio watu kama hao. Man yadhhabu bibukhuri, anatoka yeye na kietezo chake mwenyewe, kishatia bukhuri zake na anakwenda mwenyewe, anaenda zake mpaka alkharabat, anaenda pahali pajejaa, pahali panapotupa majaa nini, ndo anaambiwa hivyo, bwana wewe itabidi uende jani, yani shughuli yako hiyo inabidi uende jani, sawa. Liyashku ila aljinni ma asaba na ukifika pale utasema maneno haya: ewe jini fulani, nimekuja mie ndio nataka hivi, nimefikwa na hili. Subhanallah, subhanallah, Allah tuhifadhi waja. Anasema tumediriki haya kuyaona. Wa yaridhu alaihim an yamnauhu alkhair, na anaomba, naomba munisaidie nipate kheri. Wa yakshifu anhu dur, niondokewe na matatizo haya niliyokuwa nayo. Subhanallah, binadamu anaenda kuomba jaa, yani anakwenda kwenye jaa kwenda kuomba. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Misikiti maeneo matukufu, maeneo mazuri, nenda unayemuomba anakusikia. Uende ukaombe majini jaani, shekhe, wewe una akili gani uliokuwa nayo? Akili matope hayo. Tumefahamiana eh? Naam, tunamalizia padogo inshallah. Wa takdiran liwasilati, istijabatan liduaihi wa takdiran liwasilati, anataka aitikiwe dua yake na hicho anachokifanya na vietezo vyake alivyokwenda navyo pale athaminiwe. Wa annahu in kana as-sakhtu min qibali ghairi haulai almadhuyin fahum yutalibunahum an yankulu hadhihi alwasila ila ulaika as-sakhitin liyarfau anhum darar, na anaomba pale, ikiwa ili tatizo liko kwa mwingine, basi tunaomba utufikishie huko, utuombee, watusamehe bwana, watuachie na huyu mtoto apone. Falaita shi'ri awala yadrik haulai min aljinna anfusuhum la ya'lamuna alghaib. Inashangaza sana, inashangaza hivyo. Hawa wajinga kama hawa hawajui kuwa majini wenyewe hawajui ghaib. Tutakuja kuonesha mfano kwa majini na uthibitisho ndani ya Qur'an. Wala yamlikuna dharratan min amri hadha alkaun, hawamiliki chochote hata chembe, au majini wenyewe hawamiliki. Fa anna lahum an yasma'u du'a au yadfa'u durra, sasa watasikia wapi maombi yako wa kuondoshea madhara, au yajlibu naf'an, au wakuletee manufaa. Wa anna hadha du'a nafsu lan yantuja au lan yuntija anhu illa ziyadat arrahq alladhi yati min qibal aljinn kama haka Allahu anhu. Yani wewe kila ukiomba dua kama hizo, ndio shetani watakuzidisha upotofu na upotofu, na ndio kwanza utaambiwa yule mbuzi uliyepeleka alikuwa mweupe pepe, sasa unataka upeleke mwingine aliyekuwa mwekundu, na ukishakuchinja ndio uache hapo hapo. Ushetani juu ya ushetani, mtu anaingia kwenye ufakiri bila kujitambua. Fayatura hal yuad min tara, man taradda fi hadha alhadid min aldalal min aliman fi shay. Hivyo mtu aliyeporomoka kwenye upotofu wa ushirikina kama huo, hivyo huyo anahesabiwa amebakisha kitu katika imani. Hal yuaddu man taradda fi hadha alhadid min aldalal min aliman fi shay, hivyo anaandika bakisha kitu kwenye imani. Maana yake mtu ukifikia upeo huo wa kwenda katika mizimu na kwenda kwenye maeneo tofauti ukafanya mambo ya ushirikina hayo, wewe huna cha katika kitu kilichobakisha kwenye imani. Fa innal imana tasdiqun wa tumanina wa sakina, imani ni kusadikisha, imani ni utulivu, imani ni tumanina, ni utulivu ndani ya roho. Fa huwa la yatazaza bima yalimu bilmu'min min zaazi'il qadar, imani haitetereki hata mtu akifikwa na shida kiasi gani na mitihani ya kiasi gani. Wa innama yadfa'u dhalika ila tawajjuh ila Allah, akifikwa na shida anamwelekea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndo mwenye imani wa kweli. Biyadihi kulli shay, Allah ambaye anamiliki kila kitu. Wa muhasabati nafs wa raddiha ila jadati alhaq in zaghat, na anaitizama nafsi yake, nimeteleza wapi, nimemkosea kipi Allah subhanahu wa ta'ala. Sio anamlalamikia Mwenyezi Mungu, bali anajitizama nafsi yake na kujirudi. Falmihan walminah tazidu almu'min imanan wa tusqil mir'ata qalbi. Sawa eh? Falmihan walminah, maneno mawili yanakurubiana sana. Almihan ni shida na alminah ni alataya, yani mtu shida au kupewa kheri, hivi vote vinamzidisha mtu mwenye imani imani. Akipewa anasema alhamdulillah, ya Rabbi nakushukuru, ya Rabbi nipe kingi zaidi, ya Rabbi mjalie kidumu, kitie baraka hichi, akipata kitu. Na akikosa, ya Rabbi sina kumkimbilia zaidi yako, ya Rabbi saidie mja wako.
Anamkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anazidi imani na moyo wake unasafika, miratu qalbihi, yani moyo unahesabiwa kama ni kioo, unasafika. Fayushriq alayha min anwari qudsiyya ma yuzakihi, akifanya hivyo basi nuru za utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala zinadhihiri kwenye moyo na kuutakasa zaidi na kuzidi imani. Wa yaqwi silatahu billahi azza wa jal, au yuqawi silatahu billahi azza wa jal, na kutia nguvu mafungamano yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie azisawazishe imani zetu, aturejeshe katika mstari wa haki, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wasallam wa barik ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tuadhini baada ya adhana inshallah, kama kuna maswala inshallah watauliza. Usibonyeze pale pale kati pale pana pause na kinini kama hichi, bonyeza ile pause, alafu utakuja kurejea ile pause.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Inshallah, kama mtu ana swala tuulize inshallah. Tulisema tutatoa ushahidi wa ziada kuwa majini hawana wanachojua. Kwenye sura 7 Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia kwenye kisa cha Nabii Suleiman, falamma qadaina alayhi almauta. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye aya ya 14 ya sura 7, pale ambapo tulimhukumia Nabii Suleiman kuwa umefika wakati wake akafa, ma dallahum ala mauti illa dabbatul ardi taakulu min sati. Nasemekana kuwa Nabii Suleiman alikufa akiwa amekaa kitako, sawa eh? Anasemekana alikuwa ameegemea, ndio anasema ameegemea bakora yake au ameegemea kiti chake, alimradi alibakia hivyo hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala alithibitisha kivitendo kuwa hawa majini hawana wanachojua. Tumefahamiana eh? Kwa sababu Nabii Suleiman aliomba na akapewa alichokiomba. Tumefahamiana eh? Aliomba kuwa apewe ufalme ambao hajapewa wala hatopewa mtu yoyote, si kabla wala baada yake. Sawa eh? Habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, asije akapewa yoyote baada yake. Kwa hiyo Nabii Suleiman akapewa ufalme huu, na ufalme aliopewa ukahusu majini, yeye akawa sasa majini anawatuma atakavyo. Sawa eh? Wa min aljinni man ya'malu baina yadayhi biidhni rabbi wa man yazigh minhum an amrina nudhiqhu min adhabi sa'ir. Walikuwa majini wanafanya kazi kuliko punda, shika adabu zao, pewa kazi za kila aina. Na walikuwa majini, anayefanya jambo lolote likosa lolote atiwa adabu kweli kweli. Yani alipewa nguvu za kuwamiliki majini na kuwafanya atakavyo. Yaamaluna lahu ma yasha min mahariba wa tamathila wa jifanin kaljawabu wa kuduri rasiyat, wakifanya mambo mingi sana mingi sana. Na mwisho ndo akamalizia kueleza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliwabakisha katika hofu. Ilikuwa kila wakifanya, kila wakizunguka, wakenda wakirudi, wanatizama Nabii Suleiman, wanamkuta kakaa kitako, lakini hawajui kama ameshafariki. Ile wakimwona tu kakaa kitako, wanaendelea, wameendelea muda mrefu, sijui muda wa miaka mingapi au muda gani waliokaa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma dallahum ala mauti, hakuna aliyewajulisha kuwa huyu ameshakufa, illa dabbatul ardi taakulu min sata, ila unamwita mnyama gani, mdudu gani? Mchwa, sawa eh? Alikula ile misaa yake au bakora yake, sawa eh? Kila alichogemea kile alikila mchwa kidogo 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 mpaka ikageuka kuwa ni bua kabisa kwa ule uzito. Sasa ikafanya nini? Ikaangua. Hapo ndio anasema falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhabi almuhin. Anasema alipoporomoka akaanguka, ndio majini wakajua, ama kumbe huyu kafa miaka mingi eti. Ndio wakaenda wakaona pale tu, yani huyu mchwa mpaka kada mchwa, ma labithu fil adhabi almuhin, Wasingekaa kwenye adhabu hiyo dhalili kweli kweli, maanake walikuwa na adhabu. Zile kazi walizokuwa wakipewa ilikuwa ni adhabu tosha kwa wao, wakishikishwa adabu kweli kweli. Sasa hapo ndio sasa wewe unatoka unasema ah, ana jini hivyo yule. Yaani wewe ukifika tu anakwambia makosa yako, yani maradhi yako yote. Na mtu mmoja jana na hadithia jana sijuzi, anasema yani wewe ukifika tu kwanza nakwambia wewe ukiingia huku ndani ingia kinyume nyume. Kwa hiyo utaingia kinyume nyume wewe ukifika pale, alafu yeye ndio anakwambia maradhi yako yote, alafu anakutibu. Ndio ushetani, ndio ushetani. Yaani ukienda huko ukirudi, wewe ushazidi upotovu na ukafiri, kwa sababu ile imani yako ilikuwa ya kumwamini mganga ni kidogo, basi ishapanda maradufu yake zaidi. Ndio fazaduhum rahaka, hukuzidisha upotovu juu ya upotovu na dhambi juu ya dhambi na tughyani juu ya tughyani. Kwa hiyo tutahadhari sana, tutahadhari sana. Tunapaswa imani zetu tunapofikwa na matatizo yote kumkimbilia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hatusemi kuwa miti shamba hizi hakuna dawa za kutibu, zipo dawa za kutibu za miti shamba, lakini dawa yote ukianza kupewa masharti, hii uile saa 6 usiku kamili kigonga ile ndo uile sawa. Hii hapa bwana, unatakiwa lazima utafute hii dawa uisage, tafuta na wadudu fulani hivi wa aina fulani usagie. Yani ukianza kuingizwa vitu vyovyote, basi we tayari unaingizwa kwenye ushirikina. Kama ni dawa utaambiwa tu hii bakalhabi changanya na hii, zichanganye pamoja, chemsha kikombe hichi unakunywa kutwa mara tatu. Huyo ni dawa ya kawaida, sisi tumefahamiana. Changanya bakalhadi na manimani na kitu gani, hivi ni vitu vya kawaida. Lakini ukianza kupewa masharti ya kuwa bwana, unapo nini hii unatakiwa wewe uelekee huku au subiri jua pale linapochomoza, sasa uliekee lile jua, tayari unatoka kwenye ibada ya ushirikina ya kuabudu jua. Yaani ukimwona mtu anakupeleka huko, huyo sie. Kwa hiyo ndio maana anatakiwa, na alhamdulillah, wapo watu ambao Mwenyezi Mungu awajalia ni mahodari kwa kujua hizi dawa za kawaida. Hata pale kwa swali la dawa ukienda, basi ukieleza mimi naumwa na matatizo haya, tumbo nini, basi achukua dawa hizi hapa, nenda, hii ya kujifukiza, hii ya kunywa, hii ya kukoga, sawa. Dawa za kawaida zisizobeba ushirikina wa kuchinja na hivi na masharti yaliyokuwa yanajulikana, haya ni mambo ya ushirikina, basi haijakataza sheria. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu awe macho sana kwenye vitu hivi na atahadhari sana. Mashetani hawa wanaweza kukuingiza pabaya wakakupotezea imani yako. Ya Rabbi, turejeshe mrejesho wa kheri, utujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir limashayikhina wa man 'allamana wa ta'allama minna waghfir liabaina wa ajdadina wa ummahatina wa dhawi alhuquqi alayna man awsana biddu'a wa man zalamna wa wasana ilayhi wa hata bi shafaqat qulubina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'awati ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.